India na Pakistan wamebadilishana orodha ya vifaa vya nyuklia lakini pia na hata wafungwa. Mnamo Januari mosi, India na Pakistan zimebadilishana orodha ya vituo vyao vya nyuklia na wafungwa walioko chini ya ulinzi wa kila mmoja. Na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya India ambayo ilisema katika taarifa yake. Taarifa imeeleza kwamba India na Pakistan leo zimebadilishana kupitia njia za kidiplomasia. Wakati huo huo, New Delhi na Islamabad, ambapo orodha ya mitambo na vifaa vya nyuklia vilivyojumuishwa chini ya mkataba wa kupiga marufuku mashambulizi dhidi ya ufungaji wa nyuklia na vifaa kati ya India na Pakistan, ilisema taarifa hiyo. Makubaliano hayo ambayo yalitiwa saini mwaka 1988 na kuanza kutumika mwaka 1991 yanalazimisha India na Pakistan kujulishana kuhusu vifaa vyake vya nyuklia ili kuzuia mashambulizi yasiyoidhinishwa kwenye maeneo hayo. Hii inaonekana kama mojawapo ya hatua muhimu zaidi zinazolenga kudumisha usalama wa kikanda. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Nje ya India, New Delhi na Islamabad pia wamebadilishana orodha za wafungwa wa kiraia na wavuvi katika kizuizi cha kila mmoja. India imeshiriki majina ya wafungwa 381 na wavuvi 81 walio chini ya ulinzi wake ambao ni wa Pakistan au wanaaminika kuwa wa Pakistan. Vile vile Pakistan imeshiriki majina ya wafungwa 49 na wavuvi 217 walio chini ya ulinzi wake ambao ni Wahindi au wanaaminika kuwa Wahindi. Taarifa hiyo inabainisha kuwa serikali ya India imetoa wito wa kuachiliwa mapema na kurejeshwa makwao kwa wafungwa raia, wavuvi pamoja na boti zao na walinzi wa India waliopotea kutoka katika vizuizi vya Pakistan. Wizara ya Mambo ya Kigeni ya India ilisema India na Pakistan mara nyingi huwakamata raia wa kila mmoja wao, haswa wavuvi, kwa kuvuka mpaka usiokuwa na alama. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakujuza mambo mengi yanayojiri ulimwenguni. Naitwa Damu Hussein.